Nilikuwa natoka sokoni, simu yangu ilikuwa imewekwa password, password ilinichanganya. Nikasema nimpigie simu yule mkaka alikuwa ameniwekea password. Nilipompigia simu akasema yuko wapi? Kwa kina Paulo walikuwa watatu. Nikasema ah, nakuja. Akasema hivi uje unipitie tuje twende wote. Mimi naenda nyumbani, nikasema haya. Kwa tunazoeana kuita tu kaka dada. Nikapita pale, nimefika pale akaanza kunitengenezea simu, tukaanza kutaniana pale na yule mkaka ambaye alikuwa ananiwekea password. Alivyonyanyuka yule mkubwa kutoka nje, akaja akanyanyuka yeye, akaenda chumbani. Alipoenda chumbani akachukua panga, alipoenda na kuchukua panga ndo wakaanza kushikiana panga ule mkaka na ule mkaka mwingine, mwingine akashika shoka, mwingine ni panga. Akaja yule mkubwa, alivyokuja yule mkubwa akamchukua akamtoa yule mwingine nje. Alivyomtoa yule mwingine nje, yeye ndo akapata fursa ya kufunga mlango, akafunga geti na mlango akaweka na mbao. Mimi nataka kukimbia hivi ndo akanikata mkono. Nikakimbia chumbani nataka nijifungie, ndo akalisukuma mlango akaanza kunipiga baba za panga. Ndo hapo hapo mimi nikaja nikazimia.
Sababu hasa ilikuwa ni nini?
Sijui, yeye akaulizwa kwa nini wewe unampiga mwenzako, akasema ni wivu, sijui namchiti kaka yake.
Yaani ni shemeji yako. Aha. Ulitoa taarifa kwa nani baada ya ile tukio lilipokuja kuzinduka?
Alikuja mama yule ambaye wa kijana ambaye aliniambia nimpitie tu tupite wote nyumbani, twende wote nyumbani. Ndo alikuja akanisaidia yule na kunisaidia kudeki ndani. Nilikuwa nimepewa na sabuni ya unga na ndoo nideki ndani tena.
Wewe mwenyewe. Unaishi na nani?
Naishi na dada.
Na dada yako.
Alikuwa na deki nini?
Zile damu ambazo zilikuwa zimenanilia.
Tukio lilifanyika kwako ama
Kwao nilipita.
Ulikuwa umepita kuwekewa password?
Eh.
Ulishawahi kuona viashiria vyovyote kabla ya kutokea tukio?
Sijawahi. Mimi ndo siku ile tu alivyonikata. Mpaka sasa hivi hajawahi kuja hata kuniona.
Ambayo ni shemeji yako sasa. Au
Sio hata ushemeji. Sisi kakaka alikuwa ananitania tu hivi mchumba mchumba. Ndio yeye akachukulia kweli.
Yule aliyemwajiri mpaka sasa hajachukua hatua yoyote. Imagine angekuwa ni mtoto wake, angekuwa hajafanya achukua hatua yoyote. Binti yupo na mkono huko hoi. Binti alivuja damu mpaka akazimia, kwa taarifa ambazo tumezipata jana, na ni tukio la wiki. Na viongozi wa chini ambao ni wenye viti wa nzengo, unakuta mtu hajaja kuripoti kwa mwenyekiti wa mtaa. Swala hili katika semina mbalimbali tumeambiwa tuwe na ushirikiano. Ninawaasa viongozi, mabalozi, viongozi wa chini, wanapopata matukio haya wayaripoti kwa haraka. Binti huyu amekosa haki zake, mkono uko hoi na bado anaendelea kutafuta mkate wa kila siku kwa shida. Mkono unataka mpaka kuoza. Ametibiwa kinyemela, hakuna PF3, hakuna utaratibu wote uliofuatiliwa. Kwa hiyo serikali ya mtaa inamsaka popote pale alipo.